Soma Injili ya Luka sura ya 2 aya 41 hadi aya 52. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yetu ndugu zanguni yanahitaji mambo makuu mawili tu ya msingi. Kwanza kabisa yanahitaji kumbukumbu na yanahitaji jambo la pili, matumaini. Jambo la kwanza yanahitaji kumbukumbu, na jambo la pili maisha yetu yanahitaji nini? Matumaini. Tunapomaliza miaka 4 ya masomo, ingetazamiwa tuanze kufanya mahesabu ya yale yote ambayo tumeyatenda kwa kipindi hiki na yale yaliyotendeka, hasa ukilinganisha na shughuli zetu za kila siku, ukilinganisha na mida tuliyoingia darasani na vipindi tulivyofanya, na pengine tumesali misa ngapi na kadhalika. Hata hivyo, mimi ningependa niwaalike ndugu zanguni hii leo tuyatazame maisha ya hawa watoto wetu, hawa wanafunzi wetu kwa namna tofauti kidogo. Miaka 4 kwao imekuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu, na sisi wana kidato cha 4 hapa tulipo, nadhani tunafahamu wazi kwamba kila tulichopewa hatujapewa kwa mastahili, tumepewa tu kwa sababu ya huruma na matashi yake Mwenyezi Mungu. Nimesema kuna swala hili ambalo tunaweza tukalitazama kama jambo namba 1, kumbukumbu.
Tumefika hapa miaka 4 iliyopita na pengine wachache wetu tumehamia tu kutoka taasisi zingine kuja katika taasisi hii ya Shim Polytechnic Secondary School. Kwa hiyo sasa tukiwepo hapa leo hii, tukikaa kimya tukafunga macho kidogo, tunaweza tukafanya kumbukumbu hasa ya yale ambayo yameambatana nasi katika kipindi hiki. Tutazame mangapi. Najua mara nyingi binadamu ana tabia ya kukumbuka machungu. Tutazame machungu mangapi tumeyapitia kipindi hiki, mahangaiko ambayo tumeyapitia sisi wanafunzi, lakini jumuiya yote kwa pamoja. Hatuwezi kufikia mafanikio makubwa bila mahangaiko. Mahangaiko ni sehemu ya maisha, na mahangaiko yale yakibaki katika kumbukumbu zetu, si katika kulaumu, bali katika kuyafanya yawe mtaji wa huko tutakakoelekea baadaye. Mara ngapi tumekumbwa na uoga wa kwamba hatutafanikiwa pengine. Wengi tumewaza kwamba miaka 4 labda ni mingi sana. Ninawaza ninyi wanafunzi, lakini ninawaza pia uongozi wa shule. Unapata mahangaiko, unapata mfadhaiko unapojua pengine wanangu hawa siku kikigaili chakula kitatokea nini. Tunapoziangalia taasisi hizi kubwa, hasa taasisi kama elimu, lazima haya mambo kabla au baadaye tukumbane nayo. Na ninyi wana kidato cha 4 mlikuwa ni sehemu ya hayo ambayo sisi wenzenu tulikuwa tunayapitia kama uongozi. Picha mbalimbali zinapita vichwani mwetu wakati huu, kumbukumbu mbalimbali zinapita kichwani mwetu, lakini yote haya tunapofika hapa mwishoni, nasema yanakuwa ni mambo yaliyopita. Yaliyopita si ndwele. Basi tuanze kuyaganga yale yanayokuja. Tunapokaa pamoja, tunashirikishana mambo mbalimbali. Tumekuwa tunashirikishana yale yanayozunguka ndani ya taasisi. Tumekuwa tunashirikishana maisha mbalimbali ambayo tumeyaishi huko majumbani, na sasa tunapanga sasa kwenda kuyaanza upya. Rumors, taarifa, matumaini na kadhalika. Yote haya yanakuwa ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya kushirikishana. Tunakumbuka nyakati pia za furaha tulizokaa pamoja. Ndugu zanguni wana kidato cha 4 na wanafunzi wengine, tunapokaa hapa, nasema kwa kawaida tunaangalia zaidi yale ambayo yalitutatiza, mashaka, shida na kadhalika. Huwa tunasahau yale ambayo yalitufanya tuwe na furaha. Katika vipindi ambavyo tunaweza tukawa tumeishi pengine kwa furaha kabisa kuliko vipindi vingine, ni kipindi hiki. Kwenu wana form 4, kama hukuishi furaha hapa, ndugu yangu, usije ukadhani kwamba huko mbele utakutana na furaha zaidi ya hapa. Ili labda liwaguse zaidi kidato cha kwanza, pili mpaka tatu. Naona mzee Mwongole anatazama pale. Manake ukisha kuwa mtu mzima kila kitu kinageuka kuwa wajibu. Ukiwa mtu mzima kila kitu kinageuka kuwa majukumu. Ukiwa hivi katika umri huu, kila kitu kinabaki kuwa request on demand. Unahitaji na kuna mtu wa kumwambia nipe. Ukimwona mzazi kama hivi leo, nipe. Ukimwona mzazi anakuja, umenichukulia keki niliyokuagiza, utanifanya leo niwe na furaha kama wenzangu, utaninunulia kiatu, utanilipia ada. Ukishatoka hapa ukiingia mtaani huko, na bahati mbaya Pengine ukajihusisha na maisha ya familia mapema kabla ya wakati wako, basi utaona majukumu huwa yanageuka mapema tu kutoka nipe mpaka kwenye wajibu. Na hivi tukumbuke, ndugu zanguni wanafunzi, nyakati hizi ambazo tumekaa hapa kwa furaha. Sema tukumbuke nyakati zile tulizocheza na wenzetu, tuwakumbuke. Najua baadaye mtaanza kusoma mashairi hapa ya kuwasema walimu waliokuwa sio wacheshi, waliokuwa wamenuna, ya kuwapongeza walimu wale ambao walikuwa wanawafanya mfurahi. Najua hapa baada ya muda sio mrefu mtaanza kuwatajataja hapa walimu mbalimbali, walezi, wapishi, walinzi, kila mmoja na jina lake hapa. Na ukishakaa katika taasisi kubwa kama hii ukakosa hata jina la utani tu, ujue labda hujafanya vya kutosha. Wanafunzi hawa ni wabunifu kweli kweli wa kutoa majina ya utani. Mkuu wa shule, sijui kama unajua umepewa jina gani la utani. Hujui, bora kwako. Lakini lipo, wewe fika tu siku moja wa muhimu mbane mmoja atakwambia. Maisha ya shule ni maisha mazuri. Lazima utakuwa umepewa tu jina fulani, ama kulingana na tabia zako za kurudia rudia masuala fulani, basi utapewa jina hilo hilo. Tulisoma huko enzi hizo, walimu wetu tuliwapa majina ya kila namna, kila namna. Na ukienda kuuliza sababu ni nini? Sababu ni utendaji, sababu ni maisha ya pamoja. Kumbukumbu. Kumbukumbu. Kwa hiyo katika kumbukumbu tuna mambo mengi sana ya kuweza kukumbuka. Hata mimi leo hii nakumbuka tulivyokuwa shuleni, jinsi ambavyo tulikuwa tunawatania walimu wetu. Ilikuwa kwa kawaida, niliwasimulia hawa wanafunzi siku moja kwamba kwa kawaida shuleni pale walikuwa wanaturuhusu siku ya Jumatatu ya Pasaka. Kitendo hiki kwetu kilikuwa hakitupendezi hata kidogo. Na tena baada ya Jumatatu ile ya Pasaka tulikuwa tunaondoka baada ya misa. Fikiria pale nje bajaji zimejaa, wanaoenda Dar es Salaam wamekodi mabasi yako pale nje, ninyi ndio mnapita mabasi yale yako pale, mnaambiwa mwende mkasali kwanza, na mkishasali mwende mnywe chai na kande. Basi tulikuwa na wimbo wetu maarufu sana wakati ule pale shuleni, ule wa mwana mpotevu. Baba kamwona yumbali kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kamkumbatia na busu, nami na ndo hapa tulipokuwa tunaongeza sauti sasa, na volume ni kama vile tumemwambia DJ weka full blast, nami natabika hapa nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa. Yaani wimbo ule ulikuwa unasema kila kitu namna. Lakini sasa leo hii tumekuwa watu wazima, tunawapongeza walezi wetu kwa kuwa wavumilivu. Kwa hiyo tunapomaliza shule kama hivi, ndugu zanguni, tuna mambo mengi na kumbukumbu mbalimbali za kuweza kuzifanya. Tulikuwa imara tuliposimama kama kundi. Wana kidato cha nne sasa tunaanza safari ya maisha. Kila mmoja leo hii mpo kundi. Baada ya mitihani, mkishafika tu pale getini, kila mmoja anaanza kujikumbusha kwamba yu peke yake, na mtarudi nyumbani ukiwa peke yako. Swala hili lilikuwa linatusaidia sana, hasa pale ambapo wengi wetu walifanya mambo ambayo yalikuwa hayafai shuleni. Baada ya hapo wakapasika kufukuzwa. Wakiwa kundi hivi walikuwa wanajiona na nguvu, jamani, mtafukuzwa, tufukuzeni, sisi hatuna shida na kishule chenu. Lakini wakishaanza kutoka tu pale getini, mwingine anaenda kulia, mwingine kushoto, mwingine hana nauli, Wengine basi ndio hivi sasa, jamani, basi sasa kwa heri. Na pengine ilikuwa ni kwa heri ya kutokuonana tena. Na ndipo pale ambapo walio wengi walikuwa wanaanza kutungua machozi. Tukiwa wengi hivi tunafikiria kama kundi. Kwa miaka 4 tumefikiri kama kundi, lakini sasa tukitoka hapa tutaanza kila mmoja tena njia yake nyingine ya maisha. Nini kinatubakia? Kinachotubakia ni lile neno la pili, matumaini. Kutokana na kumbukumbu yanazaliwa matumaini mapya. Tunajua wazi kwamba leo hii tunapokawakabidhi kwa ulimwengu, basi matumaini juu ya upendo wa Mungu uliowaongoza hadi sasa usiasishe. Hakuna maisha bila matumaini. Matumaini yanatufanya tuone yale yasiyoonekana. Unapoanza safari nyingine ya maisha, usipokuwa na matumaini utabaki na uoga, utabaki unaogopa. Lakini kumbukumbu ya namna Mungu alivyokusaidia kwa kipindi chote kile mpaka sasa, basi kumbukumbu hii ikusaidie kuyajenga na kuyaweka imara matumaini yako. Ndugu zangu wana kidato cha nne, ndugu zangu walezi, wazazi na nyote mliopo hapa, matumaini ndiyo silaha imara ya kila muamini na kila mcha Mungu. Tungekuwa hatuna matumaini tusingeweza kufanya lolote. Tunafanya kitu chochote kwa sababu tunaamini kwamba baada ya hiki ninachokifanya baadaye kutatokea jambo jema. Matumaini yanatufanya tuone mwanga hata kukiwa na kiza. Unaweza kukawa kweusi kabisa huoni kitu, lakini matumaini yanakwambia kuna mwanga. Mwandishi Fulton Sheen anaandika anapoandika zile tenzi anasema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba unipe uwezo wa kuona hatua moja tu. Nipe tu uwezo wa kuona sehemu ya kufanya hatua moja, na baada ya hapo utanipa tena uwezo wa kuona na kufanya hatua inayofuata. Upendo ukiwa na matumaini utazishinda chuki. Wana kidato cha nne, mnaporudi huko majumbani, mtakutana na wale ambao mliwaacha huko. Tambueni kwamba wale mliowaacha na ninyi mmeachana parefu kabisa, hamwezi kuwa sawa. Unarudi sasa ukiwa na elimu ya tofauti, unarudi sasa mtu wa tofauti kabisa. Na ukirudi huko kuna watakao kupenda, kuna watakao kuchukia, lakini wewe ndani ya moyo wako jijaze furaha ya upendo. Mpende kila mtu, hata naye kuchukia mpende. Ndiyo siri ya mafanikio. Ukianza jino kwa jino, jicho kwa jicho, sidhani kama ndio msingi wa malezi katika shule hii. Msingi wa malezi yetu ni kwamba ukirudi kule, kaeneze upendo palipo na chuki, kaeneze furaha pale ambapo watu wamekosa furaha, peleka matumaini kwa wale ambao wamekosa matumaini. Watu wengi huko mitaani wanashindwa namna ya kujikwamua. Basi elimu ile uliyoipata ikusaidie kutufanya sisi sote. Wazazi wako utawakuta wanalima, usichukie kilimo, kakiboreshe kilimo kile kwa elimu mpya unayorudi
Nayo kutoka shuleni. Ndugu zanguni, matumaini, mtu mwenye matumaini anaona wema hata pale ambapo hapana wema. Basi nanyi wanajumuiya nzima tunawatakia hilo, tunawatakia kwamba
Itakapofika mahala mnaona hakuna wema, basi muwe ninyi chombo sahihi cha Mungu cha kupeleka wema pasipokuwa na wema. Tumesikia masomo haya ya leo yote Yanaelekeza kuwa na matumaini, na hasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati tulichokisikia hapo mwanzo, wana wa Israeli wanapoingia katika nchi ya ahadi, Mwenyezi Mungu anawatumia ujumbe kwamba watakapoenda huko anawaandaa wawe na matumaini, lakini hawasisahau walikotoka, wasisahau mahangaiko waliokuwa nayo, wasisahau yale ambayo Mungu alikuwa amewatendea. Anasema mtakapovuka upande wa pili, msije mkasahau kuwatendea wema wale ambao hawajawahi kutendewa wema. Basi tutakiane tu yote mema. Leo hii siku ya sherehe kubwa namna hii ni sherehe kubwa kwa wana kidato cha 4 hawa 46 tunaoaga. Ni sherehe kubwa kwa walimu, kwa sababu na ninyi mnaona kwamba sasa kumbe tumefanya jambo la maana, kumbe mahangaiko yetu yale yalikuwa si bure. Mkiwatazama hawa watoto mnaona la, huyu ndo alikuwa msumbufu kuliko wengine, huyu ndo alikuwa mchangamfu, huyu alikuwa. Sasa hii futa yote yale, baada ya siku chache utawamisi kweli kweli hawa hawa. Utaona ala, kumbe hata wale nao walikuwa na jambo jema. Kwa hiyo wanangu, msitoke hapa mna mashaka. Walezi wenu mkishatoka tu hapa, ninyi huko na masikitiko yenu, na wao huko watawakumbuka na kuwasikitikia. Tena bora aliyekuwa mchangamfu na mwenye vurugu atakumbukwa kuliko hata yule aliyekuwa mtulivu hasemi neno. Yule kukumbukwa na kusahaulika huwa inakuwaga mapema zaidi. Kwa hiyo wale wenye vurugu vurugu wale, basi mjue ndo mtakumbukwa kweli kweli, kina Kivuruge mtakumbukwa na jumuiya hii, na mtakumbukwa kwa mema wala si kwa mabaya. Jueni hilo, na wala hamwezi kuja kuwa mfano wa watu wabaya, mtakuwa tu mfano wa watoto wachangamfu, na hasa zaidi tukisikia huko mbeleni maisha yamewanyookea, siku moja urudi hapana B8. Yule yule Kivuruge utaona namna yule yule aliyekuwa na kuchapa, na unaona huyu hapa alikuwa mwanafunzi wangu, huyu alikuwa huwa tunatamba kweli kweli. Kwa hiyo tunaomba uchangamfu, tabia zenu kama zilivyo mkaziendeleze na muweze kuitiisha dunia kwa matendo yenu mema. Tumsifu Yesu Kristo.